Laana ndizo ambazo zinazozuia hatima za watu. Laana ndizo ambazo zinazozuiaga hatima ya nani? Kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu akaruhusu akazaliwa na mwanadamu chini ya jua, Mungu amemleta kwa makusudi mema. Na ndio maana unamuona mwanadamu tangu akiwa mdogo, kwa sisi ambao ni watu wazima, umeanza kupata uzoefu. Watoto wakiwa wadogo, watoto wale wanakuwaga kipenzi na kila mtu. Ni sawa si sawa? Watoto hawa ni wadogo, lakini wanakuwa kipenzi na kila mtu. Lakini wanapopevuka ndipo tabia mbalimbali zinaanza kutokezea kwa watoto hawa, hata wanapokwenda utu uzima. Lakini watoto wadogo hata kakikosea, unajua kanakosea kwa sababu hakajui. Si ni sawa? Kwa unakuta kila mtu anampenda, kawe keusi, kawe keupe, kawe kadogo, kawe kafupi, kawe kanene, kawe kembamba, kawe ka Afrika, kawe kekundu, kawe mzungu, kawe kanegro, kawe nani, kila mtu anampenda. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu, asili yake ni mtu mwema. Kila mwanadamu chini ya jua, chini ya taifa lolote, asili ya Mungu aliyemuumba mwanadamu ni mwema. Ndio maana kwenye uumbaji wake anasema ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa hivyo. Na kila kitu alichokiona, alichokiumba kikawa ni kitu chema. Hakuumba kitu kibaya. Adui ndio anakujaga kuvuruga kutokana na ile mifumo ya laana. Laana. Kabla Kristo hajaja, ndio maana Mungu anamutengeneza Kristo aje, ambaye alikuwa ndio neno la Mungu lililoko mbinguni, aje duniani aukomboe ulimwengu. Tayari shetani alishaushika ulimwengu, ndio maana anaitwa Mungu wa dunia hii. Si ni sawa? Yeye ndio mwanzilishi wa kukosesha na kusababisha laana. Na mtu yote akikosea, nafikiri umeshaona, akikosea tu wanatengenezewa laana gani iwe kizazi kwenda kizazi. Wengine wanatengenezewa vifo vya mapema, wengine wametengenezewa kwenye familia hawaowi wala kuolewa, wengine wametengenezewa kwenye familia au kwenye ukoo. Ni kizazi ambao kinatokea lakini kama cha nyoka. Ni wachawi washirikina. Hata ukiwaambia kanisa ni kama unamwambia moto pamoja na sijui na nini. Tayari wametengenezewa. Wanakuja kujikuta vile vizazi wanapokuwa, ile roho inawafuatilia. Ndio maana laana ya kizazi cha ukoo ama ukabila, kila kabila unasema mimi kabila langu ni Msukuma, lakini unakuta ana ukoo wake. Si ni sawa? Kwa ujumla yeye ni Msukuma ama Mchaga ama Mdendereko, vyovyote mtaje, ama Masai, lakini katikati ya Masai kuna kabila lake, kuna ukoo, si ndio? Ni wote ni Masai, lakini kuna, na kila ukoo unakuta kuna tabia fulani inayowafuata. Nimeeleweka? Ngoja uangalie uone laana ziliachiliwagwa na shetani pale ambapo walikosea tu, laana ikaingizwa, alafu ile roho zikapata nafasi, inakwenda generation to generation. Kwa nini ndugu zangu? Kwa sababu shetani ni roho, hafi. Shetani ni nini? Hafi. Mungu ni roho, hafi. Malaika ni roho, hafi. Hata kama wamelaaniwa wanaitwa mapepo, majini na nini, hawafi. Tunawakemea tangu Ukristo uanze, na sisi tukaletewa miaka 1800 na wamishonari kuleta injili Afrika, na watu wengi wakawa Wakristo, wakamtumikia Mungu, wakatembea nao, Wamekemea mapepo, wamekemea kila kitu, yangeshaisha. Si yangekufa. Wanaungua, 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 wanaenda hivyo hivyo. Sasa wanapoungua iwe kwenye anga wanaondoka, wanafukuzagwa tu, lakini ni roho. Roho haifi. Kama vile mwanadamu aliumbwa na Mungu kwanza roho. Ukiondoka kwenye mwili huu ndio wanasema amekufa. Ndio mwanzo wa kuanza maisha mapya. Iwe ni jehanamu, maisha mapya. Iwe ni kwa Mungu, maisha mapya ya umilele. Kama ni taabu, mzee, afadhali ungepata taabu ukiwa huku duniani na watu wengine watakufariji. Lakini Biblia inasema baada ya kufa ni nini? Baada ya kufa hukumu. Waebrania 9:27 asema baada ya kifo hukumu. Kwa hiyo hukumu maana yake unakwenda kusimama kwenye kiti cha enzi. Kama umetenda mema, ulikuwa unatembea na Mungu, unaambiwa mwanangu njoo pumzika baada ya taabu yako. Kama umetenda mabaya, huwezi hata kuonana na Mungu. Lango linafunguka tu, unaona matendo yako tangu ulipopevuka kujua mema na mabaya, inakuja picha pa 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 pa. Wewe mwenyewe unaamua mlango unayokwenda, unaambiwa wa shetani huku, unaenda mwenyewe. Hakuna kujitetea, kila kitu kiko openly. Ndio maana mimi nasemaga afadhali upate mateso ukiwa duniani ukiendelea kumwomba Mungu akupe nafasi. Ikipita hiyo, mwili unaondoka huu wa damu wa uvavumbi, unavaa mwili wa roho ambao hautakaa ufe milele. Kule jehanamu unaambiwa kuna mafunza, malaika maalum, funza, wamekaa kama funza, wanatoboa hapa mpaka huko, wanatoboa miili ya roho. Unateseka, wanasaga mpaka meno paka, lakini haufi. Ni mateso, yani haufi. Lakini sosi yake laana ndio inakuja kuwakosanisha wana wa Mungu. Wewe hujaonaga mkiwa wadogo mnakaa vizuri, mnapendana kama familia, ngoja mkue. Saa ingine hata kunusana hamtaki. Hata kunusana unaona kila mtu ananuka vibaya. Unanielewa kinasema? Nani akaingiza hiyo kitu? Laana. Ngoja nikuonyeshe baadhi ya ukoo. Si tuko sawa? Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 49 kama sikosei. Sura ya 49 kitabu cha Mwanzo, unaona koo hapo zinaelezwa. Sura ya 40 ngapi ndugu zangu? 49. Koo. Mwambie mwenzako ukoo wangu. Unajua ukoo wako na laana gani? Au unaweza kusema ni ukoo wangu ni mkubwa. Okay, kabila lako. Kabila unaweza kusema ni kubwa, ukoo wako. Kila kabila ina tabia ambayo imeachiliwa kama laana. Na ndio maana ukijitambua itakusaidia. 49 mstari wa 16 mpaka 17. Kwa wale mfululizo mwendelezo wa laana. Tunaenda sawa jamani? Uone 49. Hawa ilikuwa ni taifa la Mungu. Sema ni taifa la Mungu. Hey, Israel ni taifa la Mungu. Sasa mimi nitakutajia tu mambo machache. Angalia 49 kitabu cha Mwanzo mstari ule wa 16 mpaka 17. Inasema hivi, Dani. Dani ni moja ya ukoo au kabila, si ndio? Moja ya kabila. Utaona tu itaandikwa hapo. Dani atahukumu watu wake kama moja ya makabila ya Israeli. Unaona inatajwa kabila eh? Dani atakuwa nyoka. Dani atakuwa nyoka barabarani, bafe katika njia, aumaye visigino vya farasi, hata apandaye ataanguka chali. Alafu 18 anasema wokovu wako nimeongojea ya Bwana. Umeona hapo? Kwa hiyo kuna kabila zingine ambazo ni wachawi washirikina kwa kwenda mbele, wanafananishwa na Dani.
Ndani atakuwa nyoka barabarani. Umeona hiyo? Aumaye visigino. Mungu alipokuwa anamlaani Adamu kwa sababu amekosea, alimlaani na nani? Na Eva akamwambia utazaa kwa uchungu. Si ndio? Ni sawa si sawa? Na nyoka ambaye aliwang'ang'ania hapo, maana nyoka hakukimbia naye alikuwa hapo. Nyoka naye si alipata staili yake. Nyoka naye aliambiwaje? Wewe chakula chako itakuwa nini? Mavumbi, na utatembea mavumbini, utakuwa unajivuta. Ina maana nyoka huenda alikuwa na miguu, sisi hatujui. Tunaenda sawa? Lakini ndio maana wakati mwingine wanaitwa, upande mwingine wanaitwa kizazi cha nyoka. Wanaitwa enyi. Nafikiri katika wakati Yohana Mbatizaji akihubiri habari njema, akaona watu wanakuja kutubu dhambi zao, anawaambia enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewaambia mwikimbie hukumu ya Mungu inayowajilia? Inakuwaje kizazi cha nyoka? Maana yake adui alishawatawala akaachilia laana yake, kwa hiyo wakawa wa kwake. Ndio maana anaitwa Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo unapojaribu kumkataa wewe kukimbilia Ukristo, utakwenda roho yako itasamehewa dhambi, lakini shetani atapambana na ile laana. Usifanikiwe kimwili, usifanikiwe kifikra, ubaki tu siku moja sema nilikuja uchi narudi uchi. Hayo ni mafundisho ya watu waliochoka. Yesu alikuja kama maskini ili kuwatajirisha wengi, sio Ayubu. Ayubu ndio anasema nilikuja uchi nirudi nini? Hayo ni mapito yake ya Ayubu, amefika mahali mwisho, lakini Mungu akaja kaingilia. Si Mungu alimbariki? Si alimbariki mara ya pili kuliko ile ya kwanza, ambayo alikuwa nimekuja uchi narudi uchi. Mungu akamwambia wewe mjinga, wewe hujajua. Lakini angalia Yesu kwa Agano Jipya, amekuja kama Adamu wa pili. Si tu kama Adamu wa pili, kwa sababu Adamu wa kwanza alishindwa. Kwa hiyo Yesu akaja kama Adamu wa pili ili wanadamu, yeye ashinde, wanadamu wapate kushinda. Ndio maana kama kuna watu wanashindwa juu ya dhambi, kuna watu wengine wanashinda juu ya dhambi. Kama kuna watu wengine wanashinda umaskini na wengine wanashindwa, kuna watu wanashinda kuwa matajiri na wakiwa na Yesu Kristo. Umenielewa? Na shida moja, watu hawajafanyaga maamuzi. Wanakaa kwenye Ukristo kama dini zao, hawakai kwenye Ukristo kama utumishi wao. Wengine wangojea labda waje wazikwe, sio wewe na wale wengine wasiojua. Mimi nataka nikwambie hakuna mwanadamu aliyekufa akaachwa kwa sababu ilikuwa eti hana dini. Umemwonaga? Na hakuna watu wazuri kama serikali. Wewe kufa susiwa na kila mtu, serikali inaondoka. Wanakaa mochwari, wanaona hakuna, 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 wao wanasema sisi tunaenda kuzika. Serikali inaenda kuzika. Wewe angalia COVID ilivyoingia. Padri gani, mchungaji gani, askofu gani, shehe gani aliruhusiwa kwenda kuzika? COVID watu walikuwa wanakufa. Kwa hiyo hata akifa ndugu yako, akifa mama yako, akiwa nani, mzazi wako, serikali inavaa ile dhamana. Mungu atusaidie. Kwa hiyo mtu mwingine anang'ang'ana na dini kwa sababu eti haja azikwe. Badala asema nang'ang'ana nimuone Yesu. Naomba kwenye dini yoyote ng'ang'ana ukutane na Yesu, mkuu wa uzima wa sasa na hata baadaye. Itakusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ikafika mahali inaonekana sisi wa Afrika kama ni watu ambao ulokole ni kama sehemu ya kwenda kulialia. Hii kitu roho yangu iliumaga sana. Nilimuulizaga Mungu, nikamwambia Mungu, huku nimesikia wewe unasamehe dhambi, hiyo ni sawa, lakini watu wanabaki maskini, kwa nini? Akaniambia ni nani? Nikamtajia wachungaji. Unaenda nyumbani kwao, mlo wa mchana upati, wanangojea jioni, na wanamtumikia Mungu katika roho na kweli. Mungu akaniambia kuna mambo ambayo wamejichanganya, na mimi ni Mungu mwenye haki. Mungu ni Mungu mwenye haki. Akaniambia hivi, soma neno langu, kaa, fungua Biblia. Nikafungua Biblia. Akasema waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Akasema sio kila mtu nilimuita, na wengine niliwaita Lakini bado nangojea kuwateua, wakakimbia wakawa wachungaji. Kwa hiyo mbingu haiwezi kuwalinda. Sijui kama umenielewa. Umenielewa kitu nasema? Waitwao ni wengi, wateule ni basi. Sasa kuitwa, unaingia kwenye ufalme wa Mungu kama ni mtumishi. Na ukiingia umeitwa, unaanza shule yako. Huwezi kuvikwa vitu vya kimbingu kama hujapita katika shule ya Mungu. Na lazima upite ufaulu. Na ukifeli unakuwa kama tofali ambalo halikuchomwa. Na likichomwa bado bichi, unaona matokeo yake. Mungu atusaidie. Mmenielewa kitu nasema? Angalia watu wanaofyatua matofali ya udongo. Wacha haya ya saruji. Wanafyatua tofali. Alafu kabla halijakauka vizuri wanapeleka kwenye tanuru kuchoma. Alafu angalia kama ilikuwa haijakauka vizuri, ni kama linayeyuka. Haliwi tofali. Linakaa kama mjusi sio mjusi, kichwa cha mamba sio cha mamba, linakaa namna hii. Alafu lishike, linaweza likakukata. Alafu halifai hata kujengea. Ndio watumishi ambao mara nyingi wamekataa shule zao. Alafu wanafikiri watabeba anointing kutoka kwa Mungu. Ukifaulu, na nyie mnajua wanafunzi wote waliofika vyuo vikuu wana siku maalum ya kufanyiwa graduation na kupewa vyeti vyao na kuandikwa kwamba huyu mtu amefaulu na amesoma chuo hiki. Ni sawa si sawa? Kama ataendelea nao hivyo hivyo, CV zake zinajulikana. Ukiitwa kazini, CV zinajulikana. Unaeleza na wanajua na fani yako. Wakikuajiri wanajua na fani yako. Mungu kama wanadamu wanafanya hivi, kwa Mungu ndio tunataka iwe ni rahisi rahisi, haiwezekani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo kwenye koo, sema kwenye kabila. Angalia, kuna kabila zingine ni wachawi. Unaweza kuwalaumu, lakini ni laana. Kuna kabila zingine magonjwa kwao ni kama asili yao. Wengine kwao ni ukoma. Wengine kwao wanazaliwa na ulemavu fulani. Na mtu akishamjua Kristo ni vizuri, kwa sababu tayari Roho wa Mungu yuko ndani yako. Na nikakwambia laana kazi yake ni kupiga. Laana kazi yake ni kuzuia. Roho yako hawezi kuizuia, lakini watazuia kutokana na muunganiko ulikotoka. Wanachofanya, unaweza kufa kama ni laana ya kufa kabla wakati. Ndio maana unaona watumishi wazuri kabla ya wakati unaona wanakufa. Wanasema hao wanakufaka kabla wakati. Wengine ni ajali, wengine ni vifafa, wengine wakifikia kwenye sehemu ya maendeleo ndio wanakufa, ama wanaharibikiwa, ama wanakuwa vichaa, ama ndoa zinaharibika. Hayo nimeyaongelea, lakini nataka nikuangalie, nikuonyeshe jinsi unaona hii hapa inatajwa kabila ya Israeli. Dani atakuwa nyoka. Angalia, wengine sio kila mtu ni nyoka. Angalia 14 na 15. Anasema Iskari naye ni kabila. Iskari ni punda hodari ajilazaye kati ya mazizi ya kondoo. Ni punda hodari. Ni watu wachapa kazi. Amina. Unaona watu wanachapa kazi, wanashikamana, wanafanya vizuri. Unatamani, unasema ningezaliwagwa hapo. Kwa nini Mungu Baba, mama yangu hakuzaliwa, hakuolewa huku? Nizaliwagwe huko. Wewe unaonaga watu wanatamani hivyo? Kakuwa hujapitaga hujui na uwezi kuniitikia. 15, akaona mahali paraha kuwa pema na nchi ya kuwa ni nzuri, akainama bega lake lichukue mizigo, akawa mtumishi wa kazi ngumu. Haya, wengine wanakuta kabila lile wao ni kutumikishwa tu. Ngoja nikupe mfano.
Sasa mimi nitataja kabila langu likotoka. Mimi natoka bara. Watu wote wanaotoka bara wanaelewa. Miaka ya nyuma ukitaka mfanyakazi wa ndani unaambiwa nenda Singida. Ukitaka boy shamba Singida. Ukitaka kibarua wa kupalilia vizuri ambaye sio mwizi Singida. Wangapi wananielewa? Hiyo kitu nikachukia. Mungu amevunja hiyo laana, Singida hamna. Leo watu wengi wanaenda kutumika Singida. Ni kweli si kweli? Yani wanaambiwa Wanyaturu, Wanyiramba waaminifu, utazungushwa we kwenda kufanya vibaya vya watu. Alafu shetani akamwaga sijui laana huko. Ikifika mwezi wa kwanza karibia mimea inaanza kustawi stawi vizuri, jua linaachwa. Itapigwa mwezi mzima karibu na nusu mpaka mwezi wa tatu ndio uone mvua. Ndio maana ilikuwa hawezi kulima mahindi, hawezi kulima mazao yote ambayo mpaka walime mazao yanayostahimili ukame. Mimi nimejua Serena nikiwa mdogo na naambiwa Serena kwa nini? Kwa sababu pakavu, wakaleta na pamba. Laana ni mbaya sana. Nafikiri miaka 8 sio 8 iliyopita sio 7 iliyopita, mtanikumbusha kanisa. Mungu akanituma kwenda kuvunja laana. Baada kutoka Meru, kaniambia nenda vunja laana kwenu Singida. Nikaenda kusimama mahali ambapo Mungu ananiambia hapa ndipo ambapo wachawi na waganga walizika watu wazima, ile laana ipatikane. Mungu anapokupa majukumu anakupa na siri. Ndio maana Biblia inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Yakifunuliwa, mpaka ufunuliwe Mungu amekuamini. Vinginevyo naweza ufunuliwa ukaharibu watu. Tukaenda kuvunja laana. Siku ile wale waliokuwepo kwenye ile mkutano Singida, Mungu alinifanyia surprise kweli. Alafu akaniambia nikiwa kwenye jukwaa, maana ilikuwa ni mwezi wa pili ambapo hakuna mvua na mazao yamenyauka namna hii. Nawaambia Mungu amekuja kuondoa laana. Watu wa Singida wamekuja wachache. Mnyaturu mwenzao anahubiri lakini wananiangalia tu hivi kama kajini fulani. Laana inatenganishaga watu. Alafu napewa tafsiri mbaya. Ukimwona mtu anasema ana maana gani? Siku hizi wa dini gani sana? Ameendaga wapi? Yuko Arusha. Amejiunga na dini gani? Ya Grace. Naambia yule mama mkahaba. Mnyaturu akiongea vibaya unaweza ukachafukwa roho. Wakati Mungu ameniita, kanisa hili linaitwa Grace Evangelical Church Tanzania, si ndio? Mnyaturu wa kule kijijini akasema ni mama wa makahaba. Wachungaji nao wasema, hey, amejiunga na mama wa makahaba. Siku moja nikakasirika, nikamwambia, mbona watoto wenu mnawaitaga Grace? Kwa hiyo ni makahaba? Huyo ni mama wa makahaba, wanahubiri. Siku moja nikakasirika, nikasema Mungu nisaidie. Unajua sio unapoandaliwa sio kila mtu umepona. Nilikuwa hasira zinakaaga huku. Karibu niwaombee mabaya. Mwambia, akaniambia kwa uwezo wa mkono wako watakaa kimya kama jiwe, na wakati huo unakuja. Nikamwambia imeandikwa wapi? Sio wewe unamezaga tu napiga na makofi. Imeandikwa wapi? Akaniambia kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 16. Sitakaa ni sawa. Akaniambia kwa uwezo wa mkono wako, alikuwa anamwambia Musa, kwa uwezo wa mkono wako hawa maadui waona watakaa kimya kama jiwe. Jiwe aliongeagi. Na wavunjia laana huku wananinena vibaya. Lakini naambia sasa, anasema tuone. Wamekuja wachache. Mungu akanisaidia kitu cha ajabu sana. Mungu ananiambia leo waambie mvua itanyesha kuanzia leo. Si mkutano unaisha leo? Tuko nje. Naambia leo, leo hii mvua itaanza kunyesha na laana itakuwa imeondoka kabisa. Tuombe. Nafunga macho naangalia namna. Na vichawi vimekuja hapo. Ya.
Mungu kaa mbinguni Bwana, utuhudumie ukiwa huko. Ungekujaga, mtu mmoja anasema tusingebanduka kwenye mlango wake. Kwa hiyo wengine wasingepata hata nafasi. Mtu amekaa karibu mlango anasema mimi nataka kumuona Mungu. Wewe ukija watano wa 20 mpaka uje umfikie Mungu, wengine wameisha. Lakini huko mbinguni yeye anafanya silence kusaidia watu. Naambia hiyo ndio inatosha. Haleluya. Akasema na tuone, nikaomba. Naomba na roho yangu hiyo. Naambia Mungu sisahau. Nikaomba. Ile tunamaliza mkutano, mvua ikaanza kunyesha. Ikanyesha. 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 Leo nenda Singida na Dodoma utaona, unakuta mvua mwezi wa pili ambayo ilikuwa ndio kiangazi, sasa hivi ndio inanyeshaga kama ndio inaanza. Wanapanda leo mahindi, wanapanda kila kitu ambayo ilikuwa hakiwezekani, mahindi yanastawi namna hii. Hey, juzi nimeenda mdogo wangu amelima, amekuta na mahindi mengi, ananiambia kwa mara ya kwanza, ananiambia baba, nataka wewe kaka mkubwa, nataka askofu uchukue mahindi hapa gunia 2 mkale na watoto. Nikamwambia wewe hasa. Sema amina kama unanielewa. Mungu ameondoa laana ya ukoo wako kuanzia jana na ya magonjwa ya mauti. I tell you, unakwenda kufanikiwa. Mungu atawafanyia njia ya ajabu sana. Ndipo utaelewa mtengeneza njia ni Mungu, lakini ilizuiwa na laana, na laana ikiwa ina sababu, Mungu paka anafuata utaratibu. Mungu huwa hafosi. Mungu anakuja kufosi sana anapoona mtoto wake ametimiza sheria yake, ndipo asema sasa, nenda mfundishe hiki. Na mimi akikubali, Mungu ndio anaingilia. Shetani anapokuja anasema huyu ni wa kwangu, anasema angalia moyo wake unanitaka mimi, angalia anavyolia ananitaka mimi, mimi nimeahidi nimsaidie maana amekuja kwangu, wewe ndio unayemharibu. Mungu anageuka kupigana upande wake, laana inaondoka. Ni sawa si sawa? Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo kwa kufupi nimekuonyesha laana ya makabila. Uliookoka unapokuwa umefunguliwa ni lazima uwe na muda wa kujua kwenye kabila lenu, ukoo wenu huwa tabia gani. Kila mtu anajua historia ya kwao. Ni sawa si sawa? Kila mtu anajua kabila lako, unajua ukoo wako. Hivi tabia gani hasa? Sasa ndio unaanza kujitenga nayo. Unafanyaje? Wachawi wanapataga nguvu ya kuwashusha watumishi wa Mungu. Jana nimeongea sana juu ya watumishi wa Mungu. Wanapata nguvu ya kuwashusha kwa sababu wanajiunganisha na laana ya kwenu, waliokoseaga vizazi cha kwanza au cha pili. Maana vizazi unaitwa vizazi cha ukoo au kabila ilikuwa ni jina la mtu wa kwanza aliyeanzisha ukoo wenu. Ni sawa si sawa? Kama unafikiri sivyo, nenda kasome wana wa Israeli, ukoo wao au kabila lao lilianzaje? Lilianza na watoto wa kwanza wa akina nani? Wa akina mzee Yakobo, si ndio? Alafu akawachanganya na wa Yusufu, Manase na mwenzake, akawafanya kuwa kabila. Kwa ina maana kabila la kila mtu, iwe ni mzungu iwe Mwafrika, lilianza na wale waliotuzaa baba. Kama baba yako alikuwa anaitwa fulani, ndio nasikia ukoo wa fulani, lakini ilikuwa jina la mtu. Kwa hiyo yule kama alikosea au alifanya kazi na shetani, laana ile shetani ndio anaamua mtu huyu alikuwa wa kwetu, hao wengine wanatugeuka. Laana gani ifuate? Ni ya magonjwa. Kwa hiyo magonjwa. Ndio maana wengine walikuwa wanakwendaka kumsujudia shetani ili wafanikiwe kupata utajiri wa ng'ombe, wanatoa watoto wao kama kafara. Ndio maana unakuta zamani hawaui kabisa. Zamani unakuta litoto mtu tajiri, lakini unakuta litoto liko nyumbani lizezeta. Lizezeta. Alafu ng'ombe zinajaa paka unashangaa. Kafara. Akifa tajiri ule utaisha, lakini ile laana itafanyaje? Inaendelea. Kama unanielewa sema amina kitu nasema. Sasa leo ndio maana jana wakati Mungu ananizuia niongee na watumishi. Unajua napoongea hapa watumishi wako wengi duniani, ukiacha hao ambao Mungu amewaleta.
Nao wananisikiliza. Kwa nini kanisa hili lina kimataifa? Sijamuomba Mungu hivyo, lakini yeye amefanya hivyo. Hata kama hawataki, Mungu aliniita kimataifa. Na wakati ananitrain, mimi sikujua kama ningeenda Ulaya, lakini akatengeneza njia nikaanza kwenda Ulaya, nikaenda Ujerumani. Na nilipofikisha Ujerumani akaniambia mwanzilishi wa vita vya kwanza na vya pili ni nani? Anaitwa Hitler. Alitokea wapi? Ujerumani. Akanipeleka Ujerumani. Ningeshindwa mtihani wa kupambana na ile roho, huwezi kuinuliwa kimataifa, my friend. Ni vile sisi wa Afrika hatusapotiani. Ukiona mtu ameinuka wasema wa dini gani, unatafuta namna ya kumpiga. Sasa kiboko yao walinijaribu sana, lakini wengi huduma zao zikafa na wengine wakazikwa. Si mimi nawaombea mabaya. Mungu ameniita kimataifa. Sema amina. Sema amina kama unanielewa. Watu wanapewa kwa jumbe za ndani ya wiki. Wachungaji wamepewa neema. Anaweza kapewa ujumbe wa kufundisha mwezi mzima, wengine miezi 6. Ufunuo tu unabadilika kidogo kidogo. Sumbe yeye hajui hiyo, yeye akiamka anapokuja hapa ndiye Mungu anaambia soma hivi, nenda na hii, nenda na hii. Akinyamaza nitampata wapi? Waafrika ni waajabu sana, wachache sana ambao wanaweza kukunenea mema. Lazima unapotaka kwenda kutoka, kama una maono mchungaji, kama nilivyosema jana, unapotaka kwenda kutoka utageukwa na ndugu zako. Muulize Yesu, aligeukwa mpaka na ndugu zake. Utageukwa mpaka na dhehebu lako. Lakini kama una hekima, jana nilikwambia hutakimbia dhehebu lako, kwa sababu unajua Mungu yuko pamoja na wewe. Anaingia kanisani kwa sababu una agano naye, sio ana agano na dhehebu, ana agano na wewe. Na wale ambao wako ndani yake wanapona kwa sababu yako, maana wanaingia pamoja na Mungu. Sijui kama kuna mtu ananielewa kitu nasema. Unanielewa kitu nasema? Maana watu wengi wamesumbuka na madhehebu, hawajaelewa. Na hii yote ni shida tu kuangalia wapi atapata nafuu, nafuu itapata maisha, nafuu wapi nitapata jina, nafuu. Nafuu iko kwa Yesu, mtengeneza njia ni yeye. Nimeenda Ujerumani. Siku hiyo niko na mke wangu mara ya pili. Mungu ananiambia narudi. Siku ya kwanza nilikuwa naona na kwenda, lakini nimeandalia. Unaonaga ile meza. Ni meza ile ambayo watu wanachananga mbao. Mbao unapitishwa katikati, kumbe kuna kisu kimekaa namna hii. Alafu unapitisha ubao, unaona ubao mwenyewe unaachia, unatoka pande mbili. Kisu kiko katikati, kinazunguka hivi. Si ndio? Mungu ananiambia hiyo ni laana Ujerumani ambayo inaua na iliua watu wengi, iliwaua Wayahudi wengi. Hitler kwenye hiyo vita. Na Wayahudi ni agano la Mungu, ni watoto wa Ibrahim. Mungu ananiambia nakupeleka mahali watu wangu walikochinjwa ili ukashinde hiyo vita. Nitakuwa pamoja na wewe. Watu wanafikiriaga ukienda mahali wewe ni kustarehe, kula na kunywa na kupata dola na kurudi. Huo ni ufahamu wa mwili. Umempata Sumbe ambaye moyo wake unafungukaga kama mtoto. Wanaojifunza wanafaidika, wanaombeza, wanaochunguza wanaharibika. Mungu anaambia kaa mbele zangu, karibu nikosane na hao Wajerumani. Sasa wewe kutwa unaomba, unakutwa, si ungeomba kule Afrika, huku natakiwa unakuja unakula unakunywa. Mtumishi wa Mungu. Roho yangu inatamani, lakini Mungu anaambia pana. Huwezi kupewa dhamana ya kufungua watu wengine alafu wewe umepita ize ize tu. Na ukishindwa, ukifeli, heri usingezaliwa, maana unaweza kuua roho za watu.
Ndio maana watu wengi leo hawaamini makanisa ya kiroho. Hata akienda anakaa mguu mmoja nyuma mwingine hapo. Maana saa yote asema unaweza kaambia ondoka. Lakini Mungu akanisaidia. Nikapigana vita awamu ya kwanza nikashinda. Alafu ananiambia unamwona yule pastor kutoka Ujerumani nilimponya na corona, ilikuwa ni njia ya kukutengenezea wewe kwenda Ujerumani. Ndio maana alikusikiliza kwenye mtandao wakati na yeye amepewa masaa 3 na madaktari kwamba atakuwa amekata roho. Lakini mimi nimempa ufahamu, nikamwambia fungua kwenye mtandao, akakuta agano la mauti. Akasema mimi nilimsikizisha. Kumbuka, angalia Mungu anavyofanya njia mahali hakuna nini. Ndio kasababisha mimi kwenda. Wakanialika na mume wake, maana yeye ameolewa na Mjerumani. Na mume wake akakodisha eneo, analipa, akaandika vuka Jordan. Na Mungu ananiambia ndio nimeweka hicho kituo kwa ajili ya utukufu wangu. Nikamwambia Mungu kaa mbinguni, hata ukoo wangu wasingeweza kunisaidia hivyo. Kwanza sina ukoo. Walimalizwa na wachawi. Yesu asifiwe. Kuna mtu unaelewa kitu nasema? Ukielewa vitu hivi vitakusaidia sana. Ndio maana ukikaa kanisani na mchungaji, usimwombee tu Mungu nibariki, mtafuta ameitiwa nini. Omba hata kama ni mwezi, mpaka Mungu aje akwambie amemuitia nini huyo mpakwa mafuta, ndipo utafaidi. Usipoelewa hasara kwako. Wanaweza wakakaa siku mbili tatu ukakimbia, lakini hutajua mahali Mungu amekuweka. Nikarudi mara ya pili, tumeenda na mke wangu Jerumani. Ilikuwa ni shughuli kweli. Tunapanda ndege Amsterdam kwenda Ujerumani masaa 2 kutoka Amsterdam. Baada ya kubadilisha ndege, Mungu anazungumza, nimekaa namna hii, nikasikia Mungu akaniambia hakuna kula, hakuna kunywa siku 2. Hakuna kulala hotelini, unaenda kulala kanisani. Halafu watu wako pale uwanja wa Nürnberg wananisubiri na maua yao na magari yao. Halafu nafika pale, ile unatoka umechukua mizigo yako huko salama, watu wanakuja kukuhagi, wanakupa na maua, tunapiga na picha, wanafurahi. Tunaingia kwenye gari, tunamshukuru Mungu, wananibeba tukiongozwa na wenyeji wetu. Alafu nawaambia njiani, usinipeleke hotelini. Na hoteli unapelekwa ya nyota 5. Naambia hakuna kwenda hotelini. Wakashangaa kwanza. Kaambia hakuna, nipeleke kanisani. Waliponielewa naambia basi hata chakula basi mtumishi wa Mungu. Nikamwambia hapana, wewe nipeleke kanisani. Kumbuka tulisafiri masaa 9 kutoka Kilimanjaro Airport kwenda Amsterdam, masaa 9 angani. Alafu unafika unabadilisha ndege unakwenda Ujerumani masaa 2. Hata hujaoga. Alafu hata unakula vile vyakula vya asante Yesu kwa sababu vyakula vya ndege viko vingi, lakini sio asili yangu. Ni vitu tu vya kutafuna tafuna. Mimi natamani nile ugali uliokaa vizuri. Mshamba ni mzigo, lakini nikimaliza ushamba si mimi mwenyeji. Si ndio maana leo nakufundisha. Sema amina. Halafu naenda wakanielewa. Tunakaa pale kanisani. Alafu wanakufundisha, wanakwambia maaskari wakija wakigonga mlango fungua, maana wataona kuna watu huko. Wataonaje? Hata hujui. Wenzetu wana vyombo vya ajabu sana. Wakigonga mlango fungua, alafu watakuuliza wajibu. Nikamwambia kama ni askari sio majambazi, hamna shida. Sababu hamna jambazi. Maaskari watakuja. Nikamwambia wakija hao ndio mimi nawataka, nitakuwa niko salama zaidi. Maana si wanalinda, na hapa ni nyumba ya Mungu.
Lakini vita niliyokutana naye my friend ngumu. Na unajua kipindi nimeenda kipindi cha barafu. Alafu naishinda ile roho ya kuzimu iliyomvaa kwenye dunia Hitler. Akaua, akasababisha vita duniani. Alafu napambana na ile roho. Alafu nikashinda. Asubuhi yake Mungu ananiambia umeshinda. Si tu kushinda, ndipo anaambia nimekuita kuanzia sasa, wewe ni mtumishi wa kimataifa. Hauambiwi kwa sababu ya dini yako, mbingu ndio zinakutangazia my friend. Na lazima ukisimama kusema neno la Mungu, lazima useme kitu ambacho watu watajua huyu ana kitu ambacho mimi sina. Kwani kwa sababu ya level, kiwango licho nacho. Nenda muulize mwalimu wa sekondari, nenda muulize na mwalimu wa chuo kikuu kama wana level moja. Lakini wote wanaweza kaitwa walimu. Tuna profesa huyo hapa anapandaga, juzi ametoka mataifa mengine siwezi kusema. Anakaaga na mimi hapa ndani ya wiki moja mwili, anakuambia niko South Africa, niko America, niko huku Germany, niko huku na ni mtu wa serikali huyu hapa, huyo. Anapanda ndege kuliko unayepanda haisi hapa. Hasa ukitaka kuiga neema yake kama utaweza. Na wengine wa aina hiyo kama utaweza. Mungu atusaidie. Na ukishinda, nilikuwa nafanya summary kwa wachungaji. Ukishinda mbingu zinakutangazia. Sio dini yako. Nabii anaweza kaja akasema, lakini mbingu zenyewe zitashuka kwako kusema na wewe. Haijalishi uko namna gani. Nikamwambia Mungu nakushukuru. Lakini cha moto ilikuwa ngumu. Mambo mengine siwaambii. Maana utasababisha watoto wengine wanaokulia neema ya kuita wakagoba. Lakini nategemea umeitwa juu ya nini? Kuna falme za anga kila nchi. Na mwenye kuleta watu kishapewa huduma ya kimataifa, atakayeleta watu sio wewe kujitangaza sana, ni Mungu mwenyewe aliyekutangaza ndio ataleta watu. Hata kama uongei watakuja. Ndio maana mwaka huu akaniruhusu sema jenga kanisa. Nikamwambia Mungu la watu wangapi? Akaniambia kuanzia watu 8,000, 10,000 mpaka 12. Ananipangia, unamuuliza. Maana wewe lijenge basi kwa akili yako kama utawapata. Maana watu si wa kwako. Yeye anajua anawatoa wapi. Na mimi nataka nikwambie wiki moja na nusu au mbili viongozi wangu wamejiandaa, tutaanza kujenga. Maana Mungu ametupa pesa, tutaanza kujenga kanisa. Na saa hiyo afadhali unamkaribia Sumbe, saa inakwenda kufika utaniona kama almasi kwa ajili ya utukufu wa Bwana na kazi yake chini ya jua. Kama kuna watu waliona Mungu ni wa dini, watajifunza, watajua Mungu ana akiba ya wanadamu ambaye anasema neno lake na kulitimiza. Maana wengine wameonaga dini ni kama mradi wa kuchuma maisha, pesa. Hawajaelewa. Baba, asante. Tangu jana Mungu alisema sema na watumishi wangu. Najua wengi wanaonifuatilia. Ninataka nikwambie, Yesu alikuja dhaifu, watu hawakumwamini kama ndiye. Lakini baada ya hapo wakajuta sana, hata na waliomsulubisha.
Hata waliomwasi wengine wakaenda kujiua kabla Yesu hajaenda msalabani. Usimchukulie kila mtu poa, bali maombi Mungu, msikilize anakuambia juu ya huyo mtu. Na hasa sisi watumishi, ukiwa chini, Mungu anakupima sana, atakuletea watu dhaifu, watu ambao hata malapa hawana. Pastor Hongoa anakumbuka na mke wako. Watu walikuwa wanakujaga wabibi wale hawana hata viatu. Akitoka hapo haendi nyumbani kwake, anakuja nyumbani kwangu. Wewe ndio ulikuwa unafanyaga maamuzi na mke wako, anasema chukua hiyo sadaka tukanunue unga tupike. Wanasema sina kaka mchungaji yangu, paka wale na tunashirikiana wote, wanakula ndio wanaenda nyumbani kwao. Mpaka hicho kipimo cha upendo kionekane ndani ya moyo, ndipo uvuke. Tabia ya Mungu ije uvuke. Ikitoka si naenda kwa mchungaji yetu, si tumemaliza ibada naenda nyumbani, na mimi njaa inauma, naambia jamani, nikae hata na mke wangu tule wawili. Nani asiyojipenda? Lakini wanakuja wote kanisani. Kanisa yenyewe ina watu sijui 7, 8, wanakuja wote. Huyu baba huyu alikuwa na hekima na mke wake. Wakasema simpatika shilingi ngapi? Shilingi ngapi mpatikana ya sadaka? Wakasema shilingi 700. 700 tena Jumapili, hela nyingi hizo, 700. Wakasema sasa wanakuja nyumbani. Kuna nini hapa mama mchungaji? Anasema hakuna kitu. Na wao wamekaa hapo, hawaendi manyumbani kwao, tumetoka ibada. Mungu ameniita. Sijui Kimaro alikuwa wapi kipindi hicho. Ungetamani kipindi ukiona watu wa aina hiyo na wengine wanasema si waje huku, samaki hizi zisije huku. Upewi oh! Pako malize chuo chako. Oh, hey. Nyewe waombeeni watumishi wa Mungu. Si ukawauliza Wanaisraeli wenye agano la Mungu, wanatoka Misri, wanatamani nyama, hata nyama wanatamani. Hawapati. Na baadaye wanapata, wakapata mapigo. Wengi wanavistoroka vio vya Mungu vya utumishi. Lakini vio vya kibinadamu hivi tumevisoma, tuna vyeti, tumetundika nyumbani, havina shida. Vinakutambua. Hata rais wa nchi hata kama hataki ataniita bishop, sababu nimetumia utaratibu wote na nimesimikwa. Na dini hii inalipiwa na kila kitu na wizara haitudai. Kwa lazima atakuita bishop, atakuita pastor. Lakini ulimwengu wa roho, Mungu anakuonaje? Usitoroke shule. Laana zimeondoka, mnakwenda kwenda kasi. Mnakwenda kwenda kasi. Sitasahau. Sitasahau. Mungu ni mwema. Hallelujah. Hawa watu wanaenda kununua chakula, alikuwa wazee wangu wa kwanza wa kanisa. Wanunua chakula, wanunua unga, mboga ya majani. Huku Arusha kuna mnafu mwingi sana. Wanunua mamnafu mengi, inachemshwa hapo nje. Hatuna jiko la ndani, chumba chenyewe na sebule. Wewe una nyumba umekaa unasema maskini. Waacha ushamba bwana. Mungu yupo bwana. Mungu yupo ndugu zangu. Napikwa hapo. Natengeneza jiko la maranda. Mimi mwenyewe nilikuwa fundi, natengeneza jiko la maranda. La maranda ni ile bura, ile sawdust ile ya kwenye mbao. Kwa hiyo tunashindilia hapo, inawaka namna, lakini inaua masufuria hiyo. Moto wake ni mkali. Kwa hiyo ugali umeiva, sebule ni hapa. Wamejaa washirika hapa. Na watoto wangu hao wawili wadogo. Na mama ananyosha mwingine. Sasa chakula mama ananiangalia. Unajua nyinyi nyumbani mkiangaliana unajua ishara. Nitoe au nisitoe? Kaambia mama toa.
Haleluya! Ugali unatolewa wote hapo, hakuna cha kupakua hivi. Watoto wangu na wanakaa karibu na mama hapo, na mimi niko hapo, na wabibi hao wako hapa, na washirika hapo. Tunaanza. Hakuna sala ndefu, baba bariki, takasa, si kemea. Unakemea nini? Tunakula ugali. Sala fupi. Tumemaliza. Tunaanza. Hapo ndio nilijifunzaga. Nina mega moja kubwa napeleka bila mboga. Ile ambayo umeikatia hapa ndio napeleka kwenye mboga. Hivyo unafanya unafikiri mchezo. Wewe ni mstaarabu sana, wewe si kama Sumbe. Mimi ndio nimepitia hayo mwaya. Unarudia tonge ya pili, mama naye ananyonyesha. Anarudia tonge ya pili, ugali umeisha. Kwa hiyo hapo ni tunda la Roho, uvumilivu. Wanatoka. Keni wetu wanatoka. Wakimaliza tu wamenawa makono hapo, wamenawa. Utaona watoto wangu hawaongei. Kimya. Ugali umeisha. Mtoto mmoja alikuwa sio mvumilivu, akasema, baba nina njaa. Mama mimi nina njaa. Sasa mama atamjibuje na tuko hapa? Ha? Alafu na Mungu yuko mbinguni anakuangalia tu. Anafurahi, asema ngoja tuone atafanyaje huyu jamaa. Sema amen. Sema amina. Alafu wale watu wakishanawa wanainuka wote pamoja kama ndege wanaorukaga pamoja. Wa. Baba mchungaji, naambia naam. Sisi sasa naenda nyumbani. Na tunaenda nyumbani. Bwana tunaenda nyumbani. Naambia haya jamani, asanteni. Umesema ibada siku gani nyingine? Naambia Ijumaa. Haya itakuja Ijumaa, si jioni. Tunakuja. Haya mje. Wanaondoka hao. Hao kama kwele kwele hao. Hao. Mama anabaki, najua mimi nanyonyesha sijashiba. Nikamwambia mama usijali. Mungu atafanya muujiza. Tunakaa ile kufika jioni unaona mtu anatokea tu ghafla. Nilikuwa nawasalimia anakuja na unga. Wakati anasalimiana unakuta huku mama amebandika chungu tena. Mungu akatusaidia. Sema amina. Mungu atawasaidia. Kwa hiyo wachawi wanapitiaga laana za makabila yao. Mungu atusaidie. Haleluya. Haleluya. Ngoja niseme mambo haya. Ndio maana nahitimisha kwa kusema, nilikuwa nimesema hivi. Ukisoma kitabu cha Yohana, nihitimishe hili neno. Kuna watu walijiuliza, Sumbe amefundisha anasema unapoanza kupanda kiwango ili utoke. Nilikuwa namaanisha angalia wana wa Israeli walitoka sehemu moja wanakwenda nchi ya ahadi, maana yake ufikie maono yako baada ya shule yako. Angalia Paulo na Barnaba walitengwa baada ya wito. Kabla ya wito hawakutengwa. Walikuja kutengwa baada ya wito. Biblia ituambia walikaa miaka mingapi wanamtumikia Mungu. Lakini Mungu akasema nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Waliitwa kwanza, wakatrainiwa, wakafaulu, wakaja wakatengwa. Biblia inasema waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Kwa hiyo wakati unapotengwa ndipo mbingu inashughulika na matibabu yako, inashughulika na mwili wako huwa damu na nyama, inashughulika na familia yako. Maana mbingu ndio inatuma daktari wake kukukagua kila wakati. Ndio maana saa nyingine Mungu anakuambia umefanya kazi yangu, nataka ulale upumzike. Mungu anashughulika na wewe. Kwa nini? Kwa sababu umetengwa na mbingu. Mbingu ndio inapigana saa hiyo vita dhidi ya maadui, maana umetengwa na mbingu, umetengwa na mbingu kwa ajili ya kulibeba kusudi la Mungu.
Saa hiyo ndio natoka. Ndio maana kuna ishara Mungu ataanza kufanya na wewe. Kama ni mwalimu wa neno, unafundisha katika kiwango cha juu, kiwango cha mafuta ya ajabu, hata wewe mwenyewe unajishangaa. Ukiona hivi wengine kule wanapiga kelele, wataleta tafsiri mbaya, Mungu anakuambia nyamaza kama alivyoniambia. Saa hiyo ni saa ya kutoka. Na saa hiyo ndio maana nakwambia kwa maajenti wa kibinadamu hawa wa kuzimu wataleta sadaka zao za damu ili kuja kuwa madhabahu. Na madhabahu ikiuawa, kila anayeingia naye anakufa. Haufi kibinadamu, takufa uzao wako, takufa kiroho, takufa mafanikio yako. Ndio maana watu wakauchukia Ukristo. Sema ukienda unafilisika. Nilienda na kitu fulani nimefilisika. Kwa sababu gani? Unapokwenda yamkini madhabahu ilikuwa nzuri, ikauawa, ikaletewa sadaka za damu. My God. Atakayesikia Mungu amsaidie. Na kesho masomo haya yatatoka kuanzia siku ya kwanza, ya pili na leo ya tatu. Ndani ya flash moja yatatoka na yatakusaidia sana. Mungu atusaidie. Kama unanielewa sema amina. Ngoja nihitimishe na hili neno. Nilikwambia Mathayo, Yohana ngapi? Yohana 16 mstari wa kwanza. Nahitimisha hapo, twende hatua nyingine. Haya mengine nitakuwa natamka tu. Biblia inasema maneno hayo, 16 Yohana mstari wa kwanza, maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi. Naam, saa yaja. Hebu sema saa yaja watakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Shetani kazi yake ni kufanyaje? Kuua, kuchinja na kufanyaje? Watatumwa hao watumishi. Yesu anatangaza kwenye injili yake, sio nyaraka za kina Paulo. Ni injili za Yesu Kristo. Saa yaja kila mtu adhaniaye awauaye, anayewaua ndio anamtolea Mungu wake nini? Angalia leo watu wanatoa kafara, watu wanakufa, wao wanakuwa na nguvu na huwagusi. Kwa wanachofanya, wanasababisha kile nilichokuambia, wanaangusha, wanaua watu, wanatoa zile sadaka za damu, wanakuletea. Kila mtu auaye anamtolea Mungu wake ibada. Nikakwambia jana, ufalme wa Mungu unashindanaga na ufalme wa kuzimu wa shetani. Kwa hiyo ndio maana watumishi wengi waliuawa huduma zao namna hii. Na wakishauawa na ile damu, na wao wanageuka kuwa maajenti wa kuua watu wengine. Asante kwa kunisikiliza. Naomba ufungue kitabu sasa, tuende kitabu cha Luka. Tuende haraka. Luka 19. Luka 19. Niseme mambo machache na hatimaye tutakwenda hatua ya kumshukuru Mungu. Luka sura ya 19. Sema amina. Luka 19. Ukifika uniambie amina. Mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hii ni habari ya Yesu Kristo anatembea kule Yeriko. Na hapa mimi nilifika na nikaona huo mkuyu ambao Yesu aliandikiwa hapa na huyu bwana anaitwa Zakayo. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kumuona kwa sababu ya watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imetupasa kushinda nyumbani kwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinungunika wote wakisema, ameingia kukaa na mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia, shika neno hili. Zakayo akasimama akamwambia, Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Alikuwa kwenye mji unaitwa Yeriko. Kumbuka historia ya Yeriko, wana wa Israeli walipitaga pale kati ndio wanaingia kumiliki Israeli ya sasa hivi, ambayo ilikuwa ni nchi ya Wakanani, Wahivi, Wagirgashi na Wayebusi na makabila mengine. Kulikuwa na ukuta umejengwa, si ndio jamani? Tulipopita wakati tumeenda mwaka jana, wale ambao watafuatilizia, ukiandika Sumbe Tour unaweza ukaona mahali hapo, utaona mahali nilisimama kwenye hichi, imebakiaga ile, unajua mkuyu inatoaga mizizi yake alafu nakuwa mti. Amen. Kwa hiyo lakini ule mkuyu kama mkuyu unakutaga umeisha, lakini imebakiaga vile vizizi vyake, upo mpaka leo, umejengewa kabisa. Alafu kifusi cha ule ukuta ni udongo mwingi sana umeuona, ambao umemwagwa. Ilifika mahali hapo na tukapiga picha na nikaongea. Sasa Yesu anafika kwa Zakayo, anamwambia, maana Yesu alimwambia leo wokovu umefika nyumbani kwako. Sasa angalia mtu ambaye sasa ametakaswa, wokovu umefika kwake. Angalia maneno anayenena, anasema hivi, Bwana, nusu ya mali wangu nawapa maskini, hata ikiwa nimemnyang'anya. Sema nikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Kuna unyang'anyi wa hila. Ndipo Mungu akaniambia niseme maneno haya. Haya sitahubiri, haya nasema. Na ninajua nafuatiliwa na watu wengi ambao Mungu atazungumza nao. Na wanampenda Yesu na sasa wanamtafuta Mungu na wameokoka. Lakini unakuta saa nyingine hawajui kwa nini wanapita hapo mahali wanapita. Mungu akaniambia hivi, wako watu walioshikaga nafasi za uongozi ama za utawala maeneo tofauti tofauti, kwenye makampuni ama kampuni zao binafsi ama madaraka ya nchi, madaraka mahali mahali fulani. Bwana akaniambia watu wa namna hiyo waliposhika nafasi walishindwa kutenda mema. Walishindwa kutenda mema kwa watu wengine waliokuwa chini yao ama waliokuwa na dhamana juu yao. Bwana akaniambia ndio maana uzao wao, watoto wao wanapita mahali pagumu. Watu hao Mungu akaniambia waingie toba ya muda mrefu, maana waliwaumiza wengine na kuwadhulumu. Na wale waliowadhulumu vitu hivyo ni vizuri wakavirudisha vitu hivyo waliowadhulumu. Mungu akaniambia mimi ni Mungu mwenye haki na hukumu kwa haki. Kama waliwadhulumu kwa hila kama alivyofanya, wokovu ndio umefika nyumbani kwako. Na najua unatembea na Mungu mwenye haki. Mungu anataka kwa wale ambao walidhulumu, wengine waliwadhulumu wajane, wengine waliwadhulumu yatima. Bwana akaniambia wengine waliwadhulumu ndugu zao. Wako waliowadhulumu watu tofauti tofauti. Maanake wakawanyang'anya kwa sababu ya madaraka walionayo. Wakatumia nafasi hiyo kuwaumiza wengine, hali wakijua kabisa hawawatendei haki na hawana sehemu yote pa kusemea. Bwana ananiambia umeanza kuona ishara ya mambo magumu, lakini Bwana ananiambia kama unakumbuka ulifanya hivyo kwenye uongozi wako, kwenye nafasi yako, na ukafanya kwa hila, Mungu anakuambia yeye ni mwenye haki ambaye anataka atembee na wewe. Mungu atusaidie. Haleluya. Akasema wengine watasikia. Hili ameniambia kwa msisitizo sana. Kanaambia wengine watasikia lakini watajifanya kama hawajasikia. Mnanisikia kitu nimesema? Wengine waliodhulumu, walioumiza, walioharibu, wana vitu vya watu na wana kumbukumbu nzuri, wavirudishe. Kwa sababu Yesu alikwenda kwa Zakayo. Yesu huyo huyo alikuja rohoni mwako, anatembea na wewe. Na sasa kwa sababu yeye ni mwenye haki, anataka wale waliowatendea mabaya, na kama hawapo na kama ukumbuki, Labda uende toba ya muda mrefu ya masaa kadhaa, huku kitubu ndani ya wiki moja kwa masaa 12 12, ukiomba rehema na kumwambia Mungu sikujua na nisamehe. Ndipo saa ingine atakuongoza kwa wale wasiojiweza kutoa baadhi ya mali zako, lakini kwa sauti yake, kwa uongozi wake, kama sehemu ya kuonyesha kwamba umejutia dhambi za namna hiyo. Lakini vinginevyo, kama wale watu najua na vitu vyao na unawajua wapo na bado wanateseka, ni hekima ya Mungu itumike kwenda kuwarudishia. Lakini akaniambia watu wengi watakaposikiliza ujumbe wangu Mungu kana kwamba hawajasikia, lakini watu hao mapigo yataanza, yataenda kila mahali, na wao wataenda kila mahali. Hata kama watawekewa mikono hawatapona, watakimbia kwa watumishi huku na huku, mambo yataharibika. Na mwisho akaniambia, ndipo Mungu akaniambia nitawarehemu pale tu watakapokuwa salama, watakuwa salama pale tu ambapo watafanya niliyokuagiza, na mauti zitaondoka nyumbani mwao. Maana nikaona watu ambao wamelala vitandani, Bwana akaniambia kwa kuwa wanasikia na watajifanya hawajasikia, ndipo baada ya muda mapigo hayo yatahamia kwenye miili yao, nao watapigwa nayo magonjwa, watalala vitandani mpaka mauti. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mwenye haki na amefungua njia kukuelekeza. Ukijifanya hujasikia hayo, baada ya muda utakimbizwa huku na huku ili upate uzima. Watumishi wa Mungu wataomba, lakini uzima hautapita kwa sababu ulisikia ukajifanya hujasikia. Lakini kwa wale ambao walifanya dhuluma duniani na wamesahau, na wale watu hata hawajui Mungu na wanampenda Mungu, wataingia toba ya muda mrefu kutubu na kumwambia Mungu, hata kama nilizulumu ni kwa sababu nilikuwa sijakujua Mungu, lakini sasa ninaomba unirehemu makosa yangu yote, laana ile isipate nafasi. Kutoka hapo Mungu ataendelea kukusaidia, lakini atakuonyesha baadhi ya wahitaji kwa sauti yake, kwa njia yake, na wewe utaelewa bila kushinikizwa. Utakuwa unafanya kama Mungu anavyokusaidia, na kadri unavyofanya hutapungukiwa. Ndipo furaha ya Mungu itarudi ndani yako, na mauti itaondoka kwenye mji wako na familia yako, na wewe utakuwa salama na utakuwa shahidi mwema kwa Mungu. Sema amina. Haleluya. Namba 2, kwa watoto wachanga kiroho. Kila mara tunaponena juu ya wokovu mahali hapa, tunaongoza watu sala ya toba. Sala ya toba unawapatanisha watu na muumba wao, ili Mungu ahusike juu ya maisha yao, kwa kuwa wao ni mali ya Mungu. Tunaenda sawa eh? Wanadamu sio mali ya mtumishi, wanadamu ni mali ya Mungu. Kwa hiyo wanapokuja wanasikia neno la Mungu, wale ambao hawajaokoka, maana hawajampokea Kristo ambaye alikufa msalabani, wanapatanishwa naye kwa njia ya damu yake, kwa kuziungama dhambi zao. Ndio maana tunaongoza watu sala ya toba. Sasa kuna jambo Mungu akanieleza lifuatalo. Waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 18 inasema hivi: twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Sema amina. Wala yule mwovu afanyeje? Hamgusi, ila anajilinda na yule mwovu, na yule mwovu hamgusi. Sasa ukishaokoka, ongeza neno hili tena hapo hapo, waraka wa Yohana nyuma yake hapo, waraka wa kwanza sura ya 3, sura ya 3, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, rudi nyuma hapo na ule mstari wa 9. Mstari wa 9 unasemaje? Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Sema mtu aliyezaliwa na Mungu. Sema kwa sauti, mtu aliyeokoka hatendi dhambi. Kwa nini? Kwa sababu Uzao wake Mungu wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Umeona hilo neno lilivyokaa? Watu wengi sana wanajitahidi kujizuia kwenye dhambi. Ukiokoka, furaha ama ladha ya dhambi inaondokaga yenyewe. Kwa nini? Biblia imeeleza hapa. Anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa nini? Kwa sababu uzao wake, yani uzao wake Mungu aliyekuzaa, wakaa ndani yake. Maana yake uungu wa Mungu unakaa ndani ya huyo mtu. Na Mungu na dhambi ni vitu viwili tofauti. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Alafu anasema wala hawezi kutenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Hajazaliwa kutokana na dini yake au dhehebu lake. Japokuwa wote tuna madhehebu yetu na dini zetu. Lakini cha kwanza tunazaliwa na nani jamani? Na Mungu. Kwa kuziungama dhambi zetu. Bwana akaniambia wale wote ambao wameokoka, Mungu anataka watembee wasirudi nyuma tena. Wasitende dhambi tena. Kwa sababu wametambuliwa kwenye ulimwengu wa roho na Mungu amewaondolea laana. Yanayobaki ni kwenda kufunguliwa njia za mafanikio. Kwa hiyo shetani atajaribu kukushawishi, kukuonyesha kama uweze kurudi nyuma ili akukamate. Bwana anakuambia usitende dhambi wala usirudi nyuma tena. Haleluya. Mfano, Yesu alipokuwa anatembea duniani alikutana na mtu ambaye alimponya. Na alipomponya yule mtu hakujua Yesu ndiye amemponya. Hakujua Yesu ndiye amefanyaje watu wa Mungu. Aha, hakujua. Lakini Yesu baadaye akamfuata mwenyewe. Hii iko kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 10 na sura ya 5, sorry. Injili ya Yohana sura ya 5 na mstari wa 14. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu. Yupi? Ukiendelea huko juu unakuta ndiye Yesu alimponya, lakini akamwacha na yeye hakutambua kama Yesu alimponya. Lakini baadaye Yesu akamfuata ndani ya hekalu akamwambia, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Kwa nini nisitende dhambi tena? Yesu anamwambia lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Watu wengi sana wamekuja kuharibiwa na adui zaidi pale walipomjua Mungu alafu wakarudi nyuma. Umenielewa kitu nimesema? Usirudi nyuma tena. Umeokoka, ni mtakatifu, tembea kama Mungu anavyotaka. Haleluya. Na wale wote ambao wametendewa mabaya, kuna watu wametendewagwa mabaya, una historia hiyo. Hao watu wamekuharibia maisha kwa namna moja au nyingine, wamekuaibisha. Mungu anataka uwasamehe. Ufanye ndugu zangu, uwasamehe kutoka moyoni. Maana yake usiwe na neno nao, lakini usile chakula nao. Kama unajua huyu mtu ni adui, alikuumiza, alikuharibia, hata kama umetengeneza huna neno nao, lakini usikae meza nao. Watu wengi walikaa meza nao, wasema limeisha, hamna neno, tule pamoja, wakauawa zaidi. Mungu atusaidie. Unakumbuka siku ya kwanza tulisoma hayo maandiko kwenye kitabu cha Methali 23. Unakula nao lakini moyo wake hauko pamoja na wewe. Anasema utakitapika hicho chakula, maana yake kitakuua. Maadui wasamee, usiwe na neno nao. Ukae mbali nao, ili mradi moyo wako uwaachilie kabisa. Kwa nini? Ni kwa sababu moja tu, Mungu anaenda kukubariki. Sikiliza, walifikiri hutatoka, unatoka.
Kuna watu wengi nilivyosema mwanzo, Mungu alipokuumba ukatoka kwenye tumbo la mzazi wetu, mzazi wako, wakafurahi wamepata matunda ya uzao wao. Kila mtoto nikamwambia ni mzuri. Kuna watu waliumbiwa kwa heshima tangu kuzaliwa. Shetani ndio anakuja kuiondoka kutumia alama ya laana ya vizazi mlikotoka. Mungu akanihakikishia anaenda kuwarudishia watu wengi heshima zao ambao walizaliwa nazo. Mnanielewa kitu nasema? Shika hayo maneno, andika chini, underline hayo maneno. Na ukikaa ndani ya wiki moja, wiki moja na nusu, hujaona ishara yoyote, mrudie Mungu kwa maneno hayo. Mwambie mtumishi wako ulimwambia haya, alafu yeye ajibu ndio au hapana. Hakuna kitu kibaya kusema Mungu amesema wakati hajasema. Maana Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Juzi nikiwa hapa naombea mtu mmoja, tumekaa hapa Jumapili hapa. Niliombea mtoto mmoja ana athma, kameshikilia nani? Ana athma. Lakini Mungu akaniambia gusa mama yake, maana nguvu ile imemfunga pia mama yake. Pamgusa mama yake akapiga kelele akafunguliwa. Yule mtoto alikuwa ananiogopa, anapiga kelele. Mungu ananiambia endelea kumgusa, maana ni zile roho zilizomvaa mtoto. Nikamfungua, tulikuwa pale karibu na yule shemasi amevaa t-shirt nyeupe hapa, kama mnakumbuka. Nilikuwa naambiwa na mzee wa kanisa anayeshika simu ya kanisa, wamewasiliana. Huyo dada anafanya kazi, kwa hiyo sidhani kama amefika kwenye semina, lakini kesho atakuwepo, atatoa ushuhuda. Mtoto ana athma, anatembea na yule vitu vya kumsaidia kupumua. Nikamwambia mtoto amefunguliwa na wewe umefunguliwa. Mungu ananiambia mwambie nimemfungua, nakwambia umefunguliwa na mtoto amefunguliwa. Kama hajasema hivyo, my friend, sisemi. Nitakuombea napita. Nakuombea tu napita. Kwa sababu mbingu sio yangu na mimi sio wa milele. Sema sema vitu alafu visitokee ndani ya mwaka moja kama watakuwa na ladha. Sio kama kuna mtu ananielewa kitu nasema. Sasa alikuwa anaambiwa hapo kesho wataongea. Alipofika nyumbani usiku mtoto akaanza kukohoa. Pu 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 pu. Kisasi, sema kisasi. Yeah. Nilipokuwa Ujerumani tumeshinda ile vita siku ya Jumapili, tuko hotelini sasa. Tumekaa siku mbili kwa ajili ya maombi hayo. Pigana vita paka nilikuwa vita mbaya. Watu wengine huku nyumbani na wapi natumiwa message, naambia kuna vita mbaya, baba ikiwezekana rudi haraka. Ikiwezekana rudi haraka. Jumapili, Jumamosi nimemaliza huduma Jumapili Ujerumani hapo. Jumapili usiku najiandaa. Mungu ananiambia mke wako asiende kanisani. Mke wako asiende kanisani, akae hapa hoteli. Siku niambia kwa nini Mungu? Akaniambia kuna vita. Sasa nikamwambia sina mimi nikae. Akasema wewe nenda kanisani. Nani na ujumbe? Nimefika Jumapili ndio wananiaga, wameleta na hela, huko wanatumia euro. Euro zina thamani sana. Kwa hiyo wananibariki. Ninafundisha dakika chache, nikasikia Mungu ananiambia maliza, maliza, maliza. Kwa hiyo nikafupisha, nikamkaribisha mtumishi wa Mungu, nikamwambia karibu. Nikamwambia ukiona natoka usijali. Asema hamna shida. Akaniambia naenda wapi? Uani. Nikamwambia ukiona natoka usipate shida, endelea. Nikamwambia, nikamnong'onezea, nikampa maiki, nikarudi. Wakaanza kusifu hapo, wanaanza kusisitiza na yale mafundisho alikuwa anasema na maombezi, na wale waliokuwa wanatoa ushuhuda walikuwa wamebaki watu kama watatu.
Akaendelea kumkaribisha moja. Nikasikia Mungu akaniambia ondoka. Kama bado nakawia, nasikia ondoka. Kwa nikamchukua yule mzungu nikamwambia sasa tuondoke. Mzungu akaniangalia hapa, nikamwambia twende. Nikamwambia wapi? Nikamwambia twende kwenye gari alafu twende hotelini. Peleke hotelini. Oh. Akachukua funguo tukatoka. Haijaisha dakika 5 watu wakaingia ambao mmoja wapo wana bunduki. Wenzetu wanatembeaga na silaha. Kwa hiyo wakaingia. Hapo ingia mama yule anamaliza, mtumishi anamaliza ushuhuda wa mwisho, anamuuliza Bishop Sumbe yuko wapi? Ibada kavurugika. Wapi Bishop Sumbe? Tulikuwa hapa. Ambia mnamtafuta, anambia, tunataka kujua yuko wapi? Mungu akaninyakua. Tukaenda kwenye gari, mimi nikaishia. Kama Mungu amenilinda hivyo, nataka niwaambie wachawi, mtaisha mpaka itajulikana. Hicho ni kisasi. Baada ya kushinda vita, kisasi. Mungu ametangazia ameshinda, lakini kisasi kikaja. Kibinadamu. Unaelewa? Ilikuwa ngumu. Sasa unafikiri utaenda kula, unaleta leta nyama choma, leta. Unafikiri utakula? Nilikuja kwenda huku wanaita hapo City Park. Niliporudi Arusha, nikamwambia mama twende City Park nikale kwa raha zangu. Maana nime sasa lakini asante, nimeshinda. Na wewe unakwenda kushinda. Wangapi wale kitu nasema? Sasa naambiwa yule katoto kakaanza kukohoa. Alafu uone shetani anaongeaga na wanadamu. Anamwambia huyo mama, amka mpe huyo mtoto dawa unazompaga. Akaijibu sauti akamwambia hivi, Mungu amemponya. Mtumishi anasema nisimpe dawa. Anasema a. Akasikia tena mtoto akazidi kukohoa. Karibu hofu mkute. Anamwambia sikwambia mpe mtoto dawa. Akamwambia mtumishi aliniambia Mungu amemponya. Kwa hiyo Mungu amemponya. Baada ya muda ile sauti ikatoweka, ikaja sauti ndogo inamwambia mpe mtoto maji anywe. Yule mama akainuka, akaenda akachukua maji. Sauti ile inampa amani. Akampa yule mtoto akanywa, aliyekuwa na athima. Mtoto akalala mpaka na leo anangojea usingizi. Watu wengi sana Mungu anaposema wanayashika maneno yakiwa madhabahuni. Saa ya adui kuja kwenye kisasi kuwatikisa, wanashindwa kusimama na neno la Mungu. Ndio maana nakwambia underline pale ulipoandika, alafu ikipita siku moja ya pili adui akikwambia, mwambie Mungu ndio alisema. Mungu amesema. Utaona adui anatoweka, njia zako zinakuwa wazi. Mungu anaenda kukurudishia hiyo heshima yako. Maana watu wengi wametumikishwa kama misukule, lakini nataka nikwambie watu wanaenda kuchomolewa kwa baraka zao, nyota zao, waliofungwa fahamu zao, njia zao zilizoharibiwa Mungu anazirudisha. Mauti zimeondolewa. Mshukuru Mungu hata wewe uliokuwa unapita mahali pagumu. Kuna watu walipita mahali pagumu, my friend. Walipita mahali pagumu na wameokoka na wanampenda Yesu na ni waaminifu, lakini walipita Kipindi kigumu, kuna makundi mawili. Wale wengine walikuwa wanafundishwa njia za Mungu na wengine walikuwa wanangojea ahadi ya Mungu. Mungu ananihakikisha, ananiambia mshukuru Mungu kwa moyo wako wote, maana njia yako imeenda kufunguliwa. Asante kwa kunisikiliza. Mungu mwema akubariki sana. Unaweza kaweka Biblia yako na daftari yako vizuri ukasimama kwa miguu yako. Ni mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha na Mungu. Laana imeondoka, furaha ya Mungu inakwenda kutimia kwako. Watumishi wengi waliumizwa moyo, na waliposimama wakafungua maandiko matakatifu, ndipo wakaumiza watu wengine zaidi, wakaua roho nyingi. Wewe sio mtu wa namna hiyo. Hata wakikuumiza moyo, nenda kakae kwenye madhabahu ya Mungu, kwenye chumba chako cha siri. Mwambie Mungu, niko hapa, wameniumiza moyo. Mungu atashuka, atakufariji. Na ukisimama atakupa ujumbe. Lile neno ukilinena lina ufahamu, lina ufunuo, lina mafuta. Ndipo utaona watu wengi mmekaaga na wagonjwa, watumishi mmekaa na wagonjwa wengi makanisani mwenu, washirika wenu. Mtaona Mungu anaanza kuwaponya moja baada ya mwingine akitumia mikono yenu. Usijihukumu tena, mwana wa Mungu. Usijihukumu Mungu, maana amepigana vita dhidi yako. Unaweza kumshukuru tu kutoka ndani ya moyo wako, maana yeye ni Mungu mwenye haki. Lakini na yote aliyosema inatokea na imekuwa. Na wengine katika kushukuru wanaponywa hapo hapo. Shakanda roboboshika. Shandarabaloria tabasata mashika. Mshukuru yeye kama Mungu, yeye ni Mungu tu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Shala marama shikala basai. Shala ramaloria na masata marabashika. Bwana amekupa nafasi ya kumshukuru, mshukuru kwa moyo wako wote. Mwambie mapenzi yako Baba nimeyasikia. Mwambie asante, maana umeondoa laana katika kizazi changu, katika maisha yangu na katika utumishi wangu, ee Bwana. Sasa nitaishi miaka mitimilifu chini ya jua nikiona mema yako Bwana na amani yako Mungu. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, zaidi yako hakuna mwingine. Nalibariki na kulitukuza jina lako Baba, asante. Hata hayo aliyopitia yeye anajua. Mwambie Baba, nimelisikia neno lako, hutanipita na maisha yangu yanabadilishwa na wewe kutoka leo. Maana umeondoa laana, maana umeondoa vizuizi. Nitakutumikia Bwana, nitakutumikia Yawe, nitakutumikia Mfalme. Bwana amependezwa na moyo wako, mshukuru kutoka ndani ya moyo wako, usijihukumu tena. Bwana ameona moyo wako ulivyojitoa kumtafuta yeye, usijihukumu tena kutoka leo, mshukuru yeye. Saidia mchungaji hapa. Jesus. Kuna nguvu kubwa sana ya Mungu unapomshukuru yeye kwa moyo wako wote. Hata wengine watajikuta wanafunguliwa bila kujijua, kwa kuwa moyo wa kushukuru Mungu anaufurahia. Mbele za Mungu ni mbele za muumba wetu, ni mbele ya baba yetu, sio mbele ya mtu. Ukielewa nafasi hiyo, utauachia moyo wako kwake. Na wewe unayenifuatilia kwa njia ya mtandao, kwa njia ya redio, Mahali ulipo mshukuru Mungu. Mahali ulipo kwenye sebule yako, kwenye gari lako, mahali ulipo mshukuru tu Mungu, yeye anabaki kama Mungu. Saa inapofika mtoto kuzaliwa, baada ya kukaa mama kupata ujauzito miezi 9, inapofika saa ya mtoto kuzaliwa, hata kama mama hajajiandaa itakuwa atajifungua tu. Saa imefika Mungu kuondoa laana kwenye maisha yako. Hakuna mtu anaweza kuzuia. Hata maombi ambayo umeomba hakuna agent atazuia. Laana imeondolewa kwenye moyo wako, laana imeondolewa kwenye kizazi chako, laana imeondolewa kwenye maisha yako. Mshukuru Mungu. Na laana ikiondolewa, mafanikio yanakuja. Mafanikio ya huduma, mafanikio ya watoto, mafanikio ya uzao, mafanikio yanakuja. Laana ikiondolewa, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya upofu, magonjwa ya ulemavu yanaondoka. Hata kama unafanya mazoezi kwa madaktari, wanakupa zile wheelchair, unafanya mazoezi, laana ikiondoka, wataona unafanya mazoezi na kutembea, na watasema wamefanikiwa, kumbe laana imeondoka. Wewe unaomba uko hapa, ndugu zako wako mbali, wazazi wako wamelala kitandani, wengine wako mbali, unawakilisha wazazi wako, laana imeondolewa na matokeo yanakwenda kutokea na magonjwa yanaondoka. Bwana Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ndilo jina lake. Yeye ameondoa laana, amepigana upande wako, ameona ulivyomtafuta, ameona ulivyokula gharama kutoka mbali na karibu, ameona, ameondoa laana za upande wako, upande wa kizazi chako, upande wa huduma yako, upande wa watoto wako. Utaona wakistawi, utaona kwa macho yako, utashangaa na mafanikio na miaka mitimilifu, miaka ya amani, miaka ya heshima inaenda kutokea sasa. Na yanapotokea hayo, usimtende Mungu dhambi tena, usiwe na uadui na wanadamu. Waache, maana Mungu anapigana vita. Wao kawa mtakatifu, ndipo maadui hawatakuweza, na neema ya Mungu kubwa itakuwa juu yako. Kuna watu walikuwa na manunguniko, kuna watu walikuwa na manunguniko, waliteswa wakawa na uchungu, waliteswa wakawa wanawaza sana, kisukari kikaingia ndani mwao. Bwana anaambia ujisamehe na kuingia toba ya masaa 12 na kisukari kitaondoka, na ule uchungu ulikuja kwako na manunguniko ikazaa kisukari. Na Bwana anaambia kwa kuwa umemsikia, utapata siku moja ya masaa 12 kwa toba na kuomba rehema. Mungu ataondoa kisukari na wewe utakuwa salama. Mshukuru Mungu kwa hayo, mshukuru Mungu kwa hayo. Usilie tena. Mungu amekukumbuka, sio mwanadamu. Hayo uliona ni msitu mnene, hayo uliona ni magumu, hayo uliona sijui Mungu atafanyaje. Kwa Mungu ni rahisi, njia imetengenezwa, wewe unaenda kupita, ndoa inaenda kurudishwa, makahaba wanaenda kukuachilia, makahaba wanaenda kuachilia ndoa yako, unakwenda kupata heshima. Mji wako utaitwa ni mji uliobarikiwa. Laana zimeondoka, mtu wa Mungu. Uhalali umeondolewa, uhalali wa laana umeondolewa, uhalali wa baraka unakuja, uhalali wa heshima unakuja, uhalali wa uponyaji unakuja, uhalali wa kibali unakuja, uhalali wa kazi yako njema unakuja, uhalali wa utajiri unakuja. Umelia muda mrefu, umetaabika muda mrefu, umekataliwa muda mrefu, umeumizwa muda mrefu, ukajikatia tamaa. Bwana ameondoa laana. Laana ilizuia muda mrefu, laana ilizuia ukapata mapigo, laana ilizuia ukapoteza mume, laana ilizuia ukapoteza watoto. Laana imeondolewa in the Shika kifua chako wewe ambao ni mgonjwa. Kama una mateso yoyote Mungu anataka kuhitimisha, shika kifua chako. Magonjwa yoyote kwenye mishipa ya damu, kwenye mifupa, kwenye moyo, wewe ni Mungu na ufalme ni wako peke yako. Nawe uliandaa semina hii, na ndio maana ukawakusanya watu wako mwenyewe. Ninakusihi sasa, kila aliye na mateso, kila aliye na ugonjwa, magonjwa ya pumu, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya ukichaa, magonjwa ya kuharibiwa ufahamu, magonjwa ya kuvimba miguu, magonjwa ya ulemavu, magonjwa ya uti wa mgongo, magonjwa ya laana. Bwana, kama ulivyosema laana inazuiaga mafanikio ya watu, na umeondoa laana. Sasa Baba, nakuita kwa ajili ya uzima. Uzima uingie ndani ya watu wako, na uzima wa milele umesema ndio huu wa kujua Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Na kwa sababu uko hapa, achilia uzima kwenye miungo hivi, achilia uzima kwenye pumzi ya watu hawa, achilia uzima kwenye vinywa vyao. Mateso ya meno, mateso ya fizi, naamuru uzima kwenye fizi zako, naamuru uzima kwenye macho, naamuru uzima kwenye titi lako, naamuru uzima kwenye kifua, naamuru uzima kwenye tumbo lako, naamuru uzima. Mateso yaondoke, mateso ya kufiwa, mateso ya kufiwa na watoto tumboni, mateso ya kufiwa na watoto kila unapopata ujauzito. Na ng'oa hiyo laana na kuamuru uzima, na watoto utakaowazaa watakuwa kamilifu na wenye nguvu kwa jina la Yesu. Natamka uzima kwenye mwili wako na kwenye kifua chako, na magonjwa ya mara kwa mara yaondoke kwako katika jina la Yesu. Natamka ujasiri mpya, mafanikio na kibali. Natamka kibali kile tangu umezaliwa ulichozaliwa nacho, narudisha hicho kibali kiwe juu yako, kiwe juu ya maisha yako, kiwe juu ya watoto wako, kiwe juu ya mke wako, kiwe juu ya mme wako, kiwe juu ya kazi yako. Kibali kiwe juu ya boma lako, kiwe juu ya shamba lako, kiwe juu ya biashara yako. Kibali kiwe juu ya ubinti wako, kiwe juu ya kukua kwako. Na achilia kibali, pokea kibali. Narudisha kibali, kibali cha huduma, kibali cha kuisikia sauti ya Bwana, kibali cha Roho Mtakatifu. Pokea kibali, kibali cha kupita mahali ambapo usingepita, ambapo ukipita utakuwa unashangaa Mungu anafanya mambo ya namna gani. Kibali, kibali cha kuponywa, kibali cha kutoka, kibali cha baraka, kibali cha kuheshimiwa, kibali cha kujenga mji wako, kibali cha kununua shamba, kibali cha ujenzi, kibali cha kukaa na mali, kibali cha utajiri. Nafuta umaskini, nafuta ufukara, nafuta roho za kichawi, nafuta roho zilizokuzinga. Natamka kibali, miaka mitimilifu, miaka ya amani, miaka ya ushindi, miaka ya kuwa juu, miaka ya mafanikio. Kibali. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu Kristo makofi. Sikiliza, Mungu ananiambia kuna watu ambao waliapa wakiungana na kuzimu. Nisikilize vizuri.
Kuna watu ambao walikuwa wameapa maagent yao wakishirikiana na kuzimu, wakisema hakika hutaishi, hakika hutaona mema. Mungu akaniambia wajibu mbele ya watoto wangu, na mimi nimeapa hakika watafanikiwa, hakika hawatakuwa. Kuzimu iliapa nyuma ya huyo shemasi. Sogea huko. Kuzimu iliapa na maagenti fake, wakakwambia hakika watakuwa. Mungu ananiambia hakika utaishi. Yes. Hakika waliapa utakufa. Wamepanga sema ni kama umewaibisha, umewakataa. Mungu ananiambia hakika atakulinda, hakika wataibika wao, asema Bwana. Kutoka sasa vita si vya kwako, vita ni vya Mungu na hao maadui zako. Vita ni vya Mungu na maadui zako. Vita si vya kwako from now. Vita ni vya Mungu na maadui zako. Yes, vita kutoka sasa sio vita vyako na wao, ni vita vya Mungu wako na wao maadui. In the mighty name of Jesus. Ninaona vile viapo vinakatika, vile viapo vya kuzimu vinakatwa, vile viapo vya kuzimu vilivyoapa juu yako vinaharibiwa. Unakwenda kiwango kingine wewe. In the mighty name. Nisaidie kumpa Yesu makofi ya kilo. Jesus. Mungu alimwambia Abraham, kwa sababu Mungu hana mkuu zaidi yake yeye. Alimwambia Abraham, hakika nimeapa kwa nafsi yangu. Alimwambia nimeapa kwa nafsi yangu, maadui watahangaika, maadui waliopambana na wewe kuzimu. Mungu ameapa kwa nafsi yake, kwa jina la mwanae wa pekee Yesu Kristo, kwamba atapambana nao maadui zako. Hutaona tena maadui zako, wataangamia mbele ya macho yako. In the mighty name of Jesus. Wataona jambo hili wataogopa. Wataona jambo hili wataogopa, maana watashindwa kuona kitu gani kinawala, kitu gani kinawapiga. Maadui zako wanaenda kupigwa mbele ya macho yako. Maadui zako wanaenda kupigwa mbele ya macho yako. In the mighty name of Jesus. Ninaona aibu zinafutwa kama mtu anavyodeki nyumbani, anafuta aibu, zinafutwa. Ninaona kama mtu anadeki au anafagia. Bwana ananiambia nafuta aibu za watoto wangu, nafuta aibu za watumishi wangu, nafuta aibu zilizotamkiwa muda mrefu, zinafutwa in the mighty name of Jesus.